Na kukaa sawa sawa, lakini jukumu kubwa twenzetu kimichezo zaidi.
Unamfahamu bwana mmoja anaitwa DIMITAR PANTEV?
Da, huyu bwana namfahamu, ana tattoo.
Mbona jina limekaa sana kimafia, eh?
Huyu ni mafia kweli kweli.
Jina lijakaa kikocha kocha, eh?
Kabisa.
Lakini kwa ambao waliangalia mechi ya Simba dhidi ya Gaborone, mechi zote mbili, nyumbani na ugenini au ugenini na nyumbani, walimuona mtu mmoja amesimama kwenye touchline ya Gaborone, amevaa kibisho modo fulani, t-shirt nyeusi, nywele kanyoa nyoa pembeni kidogo, kavaa hereni, kachora tattoo mwili mzima.
Naam. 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 Naam.
Huyo ndio bwana DIMITAR PANTEV, na ndo kocha ambaye kwa sasa hivi anahusishwa sana na makocha ambao watajoin pale Msimbazi.
Naam. Kabisa.
So kuna orodha ya makocha inatajwa, lakini hili jina la DIMITAR PANTEV nalo lipo.
Naam.
Lakini swala la msingi ni kwamba je, kuna wengine? Na hao wengine wanaweza wakawa ni akina nani? Na je, kama wapo wengine wana hivyo vigezo au sifa vya kuifundisha Simba kwa aina ya mpira wao?
Naam.
Na juzi hapa tumezungumza kuhusiana na mpira wa Simba na Yanga.
Naam.
Simba wanaitwa Lunyasi, Yanga walikuwa na mpira wao wa zamani hivyo. Sasa hapa ni swala la msingi. Tukianza na huyu bwana DIMITAR PANTEV, kwa jinsi ambavyo Ashraf umemuona.
Naam.
Nafikiri uliona mpira wake ambao amefundisha au anafundisha katika angalau katika mechi kadhaa, ikiwa mechi ambayo wamecheza dhidi ya Simba. Unafikiri anaendana na kile ambacho Simba wanakiamini kwenye mpira wao kwa asilimia ngapi?
Yeah. Mpaka 80 nafika, kwa sababu Simba tukiangalia historia yake, hata juzi kati hapa alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinacheza ule mpira wa kampa kampa tena, unanielewa?
Yeah.
Yani original ya Simba ni kuu alikuwa anacheza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yule kocha nimeona timu yake ikiwa inacheza, anashabiriana na mpira wa Simba, na ndio maana hata hizo tetesi zinamhusisha kwa sababu watu wameona kwamba kile ambacho anakifundisha kinaendana na kile ambacho wao wanaamini. Kwa hiyo ni kocha mzuri, tuliona approach yake kwenye mechi dhidi ya Simba, na ukiangalia kwa timu ambayo yeye alikuwa nayo na timu ambayo alicheza nayo kwa maana ya Simba, ulikuwa unaona kwamba Simba wako juu kuliko timu yake, lakini kwa wachezaji ambao walikuwa nao alitengeneza setup wakaweza kudominate mchezo dhidi ya Simba.
Yeah.
Manake huyu anakupa picha kwamba akipata timu ambayo ina wachezaji wenye ubora kuliko Gaborone anaweza akafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni issue ya kuaminiwa. So kama wanataka kumchukua huyu kocha, naamini kwa kile ambacho alituonyesha kwenye touchline, manake timu yake namna ambavyo ilikuwa inacheza hakuna utofauti mkubwa na namna ambavyo Simba huwa inacheza.
Yeah.
Lakini Ashraf, unajua watu wanaona kama Simba ni timu ambayo ina wachezaji bora, lakini shida ya Simba mpaka sasa hivi ni ule muunganiko wa moja kwa moja kwamba timu iwe kama timu.
Yeah.
Lakini Gaborone inawezekana haina profile ya wachezaji wale wa Simba, lakini ikawa ni timu ambayo imeunganika.
Yeah. Yeah, sure.
Unafikiri okay, tuseme amepata nafasi ya kufundisha Simba, atahitaji muda gani kuitengeneza hiyo structure nzuri, kuunda timu hiyo kama timu iungane? Wakati huo mashabiki pia na hata viongozi pia wanahitaji matokeo.
Kwanza wanatakiwa kuwa wavumilivu kwa sababu hakuna time frame ambayo imewekwa kwamba baada ya huu muda timu inaweza ikawa imekamilika. Kikubwa ni kuwepo kwa hao wachezaji bora na pia kocha bora. Yeye akifika huko ndo atajua kwamba atatumia muda gani kuweza kuitengeneza timu ambayo watu wanaitaka, kwa sababu tulishawahi kuona makocha tofauti tofauti wakidai kupewa time tofauti tofauti. Kuna wengine waliomba miaka 3, akina Jurgen Klopp, kuna wengine waliomba miezi 3. Inategemea baada ya kufika wachezaji ule wakuta wanawahi kuelewa vipi. Unajua mwisho wa siku ili timu ikae sawa ni lazima yawepo maelewano mazuri kati ya kocha na wachezaji.
Naam.
Kocha wanamuelewa mwalimu kwenye kile ambacho yeye anakifundisha. Hiyo ndio inapoanzia hapo, kwa sababu kuna baadhi ya timu hapa walishawahi kuja makocha wakashindwa kuelewana na wachezaji, lakini sio kwamba kocha ni mbaya, kocha ana uwezo mzuri wa kufundisha, lakini wachezaji wakawa hawamuelewi. Kwa hiyo huyu anaweza kawa anafanya vizuri na timu yake tunaiona ilikuwa inacheza vizuri kwenye hizi mechi mbili tulizomuona.
Yeah.
Lakini je, wataelewana na wachezaji ambao wako hapa, watamuelewa mwalimu na kuweza kutafsiri kile ambacho yeye amekuwa akikitaka kwenye uwanja wa mazoezi? Kwa hiyo hakuna time reach kujibu swali lako kwamba let's say wampe miezi 3, but yes, lakini kinachotakiwa ni kwamba watu waendelee kumpa huo muda yeye bila kumpa pressure.
Yeah. Hakuna muda ambao ni
Kitu cha kwanza waamini kwamba kuna huo muda utapitia. Unajua kwenye transformation lazima mkubali kupitia kipindi fulani hivi. Unajua huyu kocha mfano kama huyu ndo anakuja Simba, hajaenda pre-season, ndo anaikuta timu na hajawahi kusajili mchezaji yoyote yule.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza anatakiwa kujua tabia za wachezaji, kujua ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kuona namna gani anaweza kawatumia hao wachezaji kutengeneza timu ambayo iko vizuri.
Kamanda, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni waumini wa muda kwenye kumpa either ni kocha au mchezaji, na hata sasa hivi tunaliona hilo kwa Romain Folz, unaonyesha backup kubwa sana kwake, ukiamini anahitaji muda zaidi kuitengeneza Yanga bora.
Yeah. Sahihi kabisa.
Na tuseme kocha yote ambaye atakuja Simba, Dimitar Pantev ni moja kati ya majina ambayo pia yanatajwa.
Yeah.
Ni kama Simba wanaamini huu msimu, pamoja na kwamba wako underrated sana, lakini wakiangalia yanayoendelea kwa upande wa pili, kuna ile kutokuelewana kidogo, aidha mashabiki pia waamini kama timu yao imekaa sawa, wanaamini pia hata hao kumbe wanaweza wakafanya chochote msimu huu, lakini kila kitu kinahitaji muda.
Yeah.
Wanahitaji muda kwa kiasi gani kwa kocha mpya ambaye atakuja kwa ajili ya kuitengeneza Simba bora ya msimu huu kwenye ligi ya ndani na hata kimataifa?
Uzuri ni kwamba unajua normally huwa hakuna muda sahihi wa kumfukuza kocha. Whether ni mwanzoni mwa msimu ama katikati ya msimu ama mwishoni, inategemea mazingira ambayo huyo kocha amefukuzwa au ameondoka yeye mwenyewe. Normally hakuna formula. Ambacho mimi nakiona kilichowavutia Simba kwa huyu bwana Pantev, kama ndio ambayo anamchukua kama ambavyo imetajwa, maana yake so far tuna deal na hili kama speculation.
Naam.
Nadhani ni uwezo wake wa kufanya kazi na wachezaji wa aina yoyote, na the fact kwamba ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akafika sehemu na akaipa timu mafanikio within the same season, kwa sababu ndio mazingira aliyotokea.
Yeah.
Kwa mfano katika wakati wake alivyofundisha hizi timu mbili za mwisho ambazo amezipa ubingwa kwa maana ya Victoria United na hawa Gaborone.
Gaborone wenyewe.
Ukiangalia CV yake unaona kwamba alikwenda pale Victoria United msimu huo akachukua ubingwa. Victoria United alikwenda 2024, that same season wakachukua ubingwa, na amekwenda Gaborone United msimu huo huo na msimu huo huo wakachukua ubingwa.
Okay.
Kwa hiyo ambacho nadhani Simba wamekitazama ni hicho, lakini pia ni kocha ambaye ana background inayoonyesha kwamba anaweza kufanya kazi kwenye mazingira yetu hapa Tanzania.
Naam.
Unajua taifa kama Cameroon ni taifa kubwa kwenye soka kinadharia, lakini kiuhalisia ukienda ndani kwenye ground kwenyewe kule unaweza ukashangaa kwamba hii ndio Kameruni iliyomtoa Eto'o, hii ndio Kameruni ambayo imemtoa Rigobert Song, hii ndio Kameruni. Unaweza ukashangaa. They have poor facilities, ligi yao inachezwa kwenye mazingira ya viwanja vya ovyo kuliko hata vya Tanzania hapa. Kwa hiyo kama alimudu kufanya kazi kule tena kwenye kitimu kidogo tu, maana yake timu kubwa za Cameroon tunazijua, the likes of kina Canon Yaounde na wengineo, Coton Sport, Garoua.
Cotton Sports.
Kwa sasa hivi kwa level aliyoko wanazidiwa na club za Tanzania. Ukienda hata Gaborone United pia level ya mpira wa Botswana at this current moment iko chini ya Tanzania, na hapo tunazungumzia ligi na hata timu ya taifa. Kwa hivyo ambacho kimewavutia Simba naamini ni kwamba wameona kwamba kama huyu mtu amefanya kazi kwenye mazingira kama haya, sisi tutakaomprovidea better environment kuliko timu zake mbili au tatu za mwisho, anaweza akafanya kitu. Lakini pia hata ukiangalia CV yake ni mtu ambaye amecheza mpira kwanza, amecheza kwa klabu baadhi Bulgaria, lakini baada ya kumaliza karia yake ya kucheza mpira ameanza ukocha kwenye futsal, ile indoor football.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi makocha ambao wamepitia background hii ambayo ni ile kwamba sio kwamba kamaliza tu kufundisha akaenda kwenye timu kubwa, mara nyingi wanakuwa na sifa kubwa moja, ni watu ambao wanaweza kudevelop wachezaji. Yaani anaweza akamkuta mchezaji ana potential na ana kiwango cha kawaida akamtengeneza akawa mchezaji mzuri. Kwa hiyo nadhani ni vigezo sahihi ambavyo wamevitazama kwa mazingira ya squad yao sasa hivi. Simba wana timu nzuri na wana timu ambayo ina depth.
Yeah.
Sawa, ni nafasi chache sana ambazo hazina depth ya uhakika kama ambavyo mashabiki watataka, lakini majority kikosi kina depth. Ukiangalia kuna magolikipa wawili wazuri, Yakubu pamoja na Pimpin Kamara.
Pimpin Kamara.
Ukienda kwenye eneo la right back kuna Kapombe, kuna Duchu. Ukienda kwenye eneo la left back kuna Mligo na kuna Kamara ambaye predominantly midfielder, lakini anaweza kukupa shift kwenye eneo la beki wa kushoto.
La fullback ya kushoto.
Ukienda mabeki wa kati wana collection nzuri, Shamu, Diruk, Nangu,
Hamza.
Hamza.
Yeah.
Ukienda kwenye eneo la midfield, Alassane Kante anazidi kugrow na anazidi kuonyesha influence yake, Kagoma yupo. Kwa hiyo wana timu ambayo inahitaji tweaks kidogo sana na the right direction, na huu muda ambao wameachwa na Fadlu na sasa hivi wanatafuta kocha mpya, huwezi kusema kwamba ni muda sahihi, lakini kama ungekuwa na choice ya kuchagua kwamba bana, Managerial changes zitokee kwa wakati gani?
Yeah.
Nadhani huu ni muda sahihi kwa sababu kwenye ligi wamecheza mechi mbili, wamebakiza raundi moja kwenda kwenye hatua ya kimataifa, na ni raundi ambayo wanacheza against a weak opponent ambao wanategemea watashinda.
Mechi mbili ya.
Yeah.
Lakini pia kama kocha anakuja kwa mfano this weekend kuna international break ambayo ina cover kuanzia tarehe 6 all the way mpaka tarehe 18.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa na muda sahihi wa kukiassess kikosi akiwa kwenye uwanja wa mazoezi na ku exert influence yake kama kocha, kwa sababu ukiwaangalia pia wale Gaborone United kwa jinsi walivyokuwa wanacheza, mimi nilipenda kitu kimoja ambacho kinanishawishi kwamba kama watamchukua Pantev akija Simba kuna kitu kama kile unaweza kukiona.
Yeah.
Gaborone walikuwa wanajua kwamba wanahitaji kushinda ile mechi kwa mabao mawili ili waitoe Simba. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa ni kuanza kushambulia kuanzia dakika ya kwanza, kwa sababu tuliona wanashambulia kuanzia dakika ya kwanza, even though kama mli notice walikuja kukata upepo at some point, kama kuanzia dakika ya 65 70 hivi kuelekea mwisho upepo ulikata. Lakini ukiangalia the way walivyoianza ile mechi, kipindi cha kwanza nafasi zote walizozitengeneza zile, kuna yule jamaa wao mmoja anaitwa Kamanyani na alikuwa na individual brilliance. You get the notion kwamba huyu ni kocha ambaye akimpata Morris Abraham kwa jinsi alivyo, akimpata Budo Mutale, akimpata kwa mfano mtu kama Mohamed Bajaber ambaye nadhani by the time international break inaisha tutaanza kumuona, akimpata Soa, akimpata hawa kina
Yeah.
Mwalimu Selemani Mwalimu.
Kante, Mpanzu, Selemani Mwalimu. Simba wana collection nzuri ya wachezaji ambao wanahitaji kocha ambaye atatengeneza kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, atatengeneza plan A na plan B. Kwa hiyo kama ni kocha huyu, kwa kile ambacho nilikiona kwa Gaborone United, I'm excited na natamani kweli awe ndio huyo.
Yeah.
Okay, kabla sijaenda kwa Hanse, labda kwa mujibu tu wa maelezo hapo ya Jeff Lea, labda tuangalie, unajua kuna muda makocha wakija uwaga wanabadilisha almost structure nzima, wanabadilisha pia hata wachezaji ambao unakuta walikuwa wanacheza wakati mwingine.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo Simba kwa mechi hizi mbili za mwisho tumeona kumekuwa kuna nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine yes ni wamesajiliwa Simba ili wacheza, lakini inaonekana kwa sasa hivi wanapata nafasi. Mtu kama Morris Abraham, mtu kama Joshua Budo Mutale anaonekana ni
Yeah.
Cheza vizuri sana.
kama amezaliwa upya, mtu kama Selemani Mwalimu.
Yes.
Yeah.
Unafikiri mwalimu yeyote ambaye atakuja Simba anapaswa kubaki na hao hao wachezaji ambao wanaonekana ni kama wachezaji ambao wanaipa Simba matokeo na balance nzuri?
No, mimi moja ya vitu ambavyo mimi binafsi sikuwa navipenda sana kwa Fadlu, even though alifanya kazi yake vizuri, Fadlu kuna baadhi ya wachezaji ni kama aliwatenga.
Yeah.
Yes, alikuwa na wachezaji ambao wana perform, lakini bado kuna wachezaji ambao alipaswa kuwatumia ili waonyeshe mchango wao kwenye kikosi. Sawa.
Kwenye kuwatenga hapo unamaanisha nini kamanda? Mbona ni moja kati ya makocha ambao amewapa fursa sana wachezaji.
No, sio kwa mfano I believe Fadlu alisababisha Joshua Mutale kiwango chake kishuke.
Naam. Sio yeye kwamba ndio amemshika begani na kumwamsha Mutale kwa sababu
Alimpa nafasi mara nyingi sana.
Alianza kumpa nafasi mwishoni sana, wakati Mutale kwangu
Naam. Naam.
Lakini hakuwa fiti.
mimi
Mutale alikuwa na injury
sawa, lakini haikuwa long term.
Lakini hata mwalimu pia kamanda alikuwa anampa nafasi.
kwenye metatarsal, alikuwa na injury ange.
Naam. Naam.
Twende taratibu.
Naam. Naam.
Alikuwa na injury, lakini between muda aliyopona hiyo injury na muda ambao alianza kucheza towards the end of last season ni muda mrefu, to the extent kwamba yani ule muda ambao alikuwa anakaa bench.
Naam.